Mariamu William.
Ndio mama.
Sipokeagi tasafu. Tasafu. Tasafu.
Upokee TASAF.
Sipokeagi baba yangu nahangaika.
Kwa jina naitwa Moses Ali Hamisi. Kwanza kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefarijika sana leo kututembelea. Hakika leo kero zetu zitaisha. Nipo kwa upande wa TARURA. Barabara zinazotengenezwa za Mitundu za TARURA hazina kiwango mheshimiwa. Ukizungukia eneo la
Itaje barabara moja wapo, maana meneja yuko hapa hapa.
barabara mojawapo, tukianzia tu
Sema.
pale road Mpiwa pale, ukishuka kule kwa chini kuna barabara moja inayotoka ofisi ya TANESCO, kuna maji yanashuka yanakata ile barabara, halafu yanaenda kule chini yanaenda yanakata barabara. Kwa barabara zimetengenezwa hazijawekewa mitaro.
Asante mwenyekiti wa mkoa. Mimi na kero moja.
Ndio.
Sisi ni wakulima wa pilipili. Pilipili ambazo zimeitiwa kwa jina naitwa Rafaeli.
Pilipili kali ile manga ile.
Ndio. Sisi tumetoka mwaka jana tumeanza kulima. Meneja alikuja hapa akatuhamasisha, tumelima. Unaona? Kwanza toka mwaka jana mpaka sasa.
Meneja yupi? Meneja yupi?
Meneja wa pilipili za pilipili tunazolima. Lakini hapa viongozi wapo. Na tukishawauliza viongozi kuhusu hili zao linakuwaje? Mbona sasa tumelima mpaka sasa tumevuna, hatuoni mwelekeo wote. Na viongozi wapo.
Hakuna mnunuzi.
Hamna mnunuzi. Sasa viongozi wapo, labda kwa kuwa mkubwa umekuja, waulize viongozi.
Mtaje nani aliyekuwa anawahamasisha ni nani?
Wa kwanza ni Daudi Tito.
Kwa majina naitwa Samson Shawala, ndio mwakilishi wa wakulima katika kilimo cha pilipili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru sana kwa ujio wako. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli kuna kampuni inaitwa Veglab Organic Family Limited, makao makuu yako Dar es Salaam, na mimi ndio mwenyekiti mwakilishi wa wakulima kutoka Lulanga mpaka Rungwa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumehamasisha wakulima, wamekubali kulima toka mwaka jana, na mwaka jana masoko yalikwenda vizuri, wakulima walipata pesa zao, lakini mwaka huu toka mwezi Aprili masoko yanasuasua. Kwa hiyo nikiwasiliana na meneja wangu kwamba taratibu za masoko zikoje, ananipiga kalenda kwamba tunafanya utaratibu, tunafanya utaratibu. Vita ya Ukraini imeleta shida. Wakulima ambao
Kuna pilipili kiasi gani mpaka sasa?
kuna tani 3 kutoka Itagata mpaka Rungwa, kuna tani 3.
Kuna tani 3. Tani 3.
Ndio.
Sawa. Jambo la kwanza tukubaliane, tutamuita utupe address zake, anapatikana vipi kama yeye yuko peke yake na wenzake wote, ili tukae naye kikao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa wananchi, tuone changamoto yake ni ipi. Lakini ya pili, kuna mahala nitawaunganisha pia.
Ndio.
Tutaongea na huyo mtu ambaye namfahamu mimi, tena yuko hapa hapa Singida, tuone kama yeye anaweza kawasaidia.
Ndio. Ndio.
Yeye analima Dodoma, na wamekuwa na mnunuzi anayetaka tani 8 kwa wakati mmoja.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo tutaongea naye, lakini tutafanya kikao hiki cha pamoja, atakuwepo huyo yule ambaye ametutelekeza na hao wengine nitawatafuta mimi, tutaongea nao.
Asante sana. Ndio. Sawa sawa. Asante sana.
Haya, hongereni.
Barabara hii hapa ilipimwa na kundi moja lilipita likapima barabara hii ya kati ambayo ni ya zamani, ikasemekana hii hapa ndio itapita lami. Kundi la pili likaja likapita likapima huku nyuma, likatoa jibu kwamba lami itapita huku. Sasa swali langu linakuja na wenzangu kwamba na kikundi cha pili kilisema nyie mliopo ambao nyumba zenu zimetiwa na X, kama kuna mtu alikuwa anajenga anaendeleza jengo asimame mpaka tamko rasmi litakapotolewa. Sasa tamko bado, huku tunaelezwa kwamba itapita huku, itapita huku. Sasa kwa sababu timu nzima ipo, tunaomba leo kitendawili hiki ututegulie. Asante ndugu mkuu wa mkoa.
David Polepole. Wewe mheshimiwa, mimi ni muumini na mhanga wa madini. Tukizungumzia katika wilaya ya Manyoni, ukianzia kwenye vijiji vilivyo mpaka unapoishia, mpaka unapoanzia wa game reserve ya Muhesi, halafu Rungwa na Kizigo, pembezoni mote kuna madini na katikati. Lakini kitovu kipo kwenye mlima mmoja unaitwa Mazoka. Mheshimiwa yule wa TAWA anaweza kafikiria kwamba huyu amejuaje TAWA? Nimejua kupitia taratibu za GST. Kwa mheshimiwa, nilichokuwa nataka niseme, Hawa ndugu zangu wote ambao walikuwa wanaingia kule ndani kwa ajili ya kwenda kufanya uhalifu, walienda kufanya uhalifu kwa sababu tayari mama alikuwa ameongea tukae tufanye utaratibu kwa ajili ya kuingia kule ndani. Lakini kuna changamoto ambazo zinaleta sintofahamu. Hivi leo mheshimiwa, tunavyoongea kuna eneo la Itumba Mwamagembe lina dhahabu nyingi sana, lakini limechukuliwa na mtu hatujui alilipata kupitia utaratibu upi.
Ndani ya hifadhi kabisa kabisa, na anaendelea na shughuli.
Liko ndani ya hifadhi kabisa, hawaendelee na shughuli, isipokuwa sasa tayari kwenye uombaji kuna namna mbili. Kuna leseni kubwa PL na kuna leseni ndogo ni PML. Lakini yule bwana na PL ameipataje? Kwa sababu watu wa kuomba walitakiwa waombe watu ambao wako karibu.
Kwa hiyo nikienda madini nitapata hiyo leseni.
Ndio. Lakini bado kuna eneo jingine ambalo nalifahamu liko Chikonje Mpapa kule. Hilo nalo ni kwa mtindo huo huo. Bado kuna eneo ambalo watu walikamatwa kamatwa sana, kunaitwa Duu kwa jina ambalo la kwetu, lakini lile eneo liko karibu na uwanja wa Makwasa. Huko nako ndo kulisababisha watu wakajaa wale. Ingekuwa vema, ndugu mheshimiwa, mimi niliona kwamba tungekutana sasa wadau wachimbaji kwenye vijiji husika, hawa wenzetu wa TAWA, upande wa ofisi ya Rais nafikiri mazingira pamoja na madini, tuweke utaratibu, kwa sababu wao wanaposema kwamba tusubiri tusubiri tusubiri, watu wanajichukulia sheria mkononi.
Serikali bado haijaridhia kwa eneo hili, ni lazima tufuate taratibu. Sawa. Lakini jambo la pili, mimi mwenyewe nataka nifanye ziara kwenye hayo maeneo kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, lazima lile eneo nilijue. Sijakupatia usemi, nitafanya ziara. Lakini jambo la tatu, mhifadhi wetu amesema tayari kuna wataalamu wanafanyia kazi. Wale wataalamu hawawezi kuwa wa idara moja, watakuwa ni wa msitu, watakuwa ni wa madini, watakuwa ni wa maji, watakuwa ni wa maeneo yote, ili kujiridhisha kwamba tukiruhusu kule hatutaathiri maji, hatutaathiri wanyama, kwamba inawezekana. Na hata kama tutaruhusu, ziko taratibu za kufanya ili kutoathiri vitu vingine vilivyoko kule. Kwa hiyo mimi nataka kuona linafanyiwa kazi, na ndio maana nimekuja hapa, nitalifuatilia tuone, je, tunaweza tukajenga hoja likaruhusiwa au vipi. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hizi ni utulivu. Sawa ndugu zangu, mvumilie. Hii ni mali yetu, hakuna anaweza kuichukua. Lakini kama sehemu ya pili kuna watu wana leseni, nazo nitafuatilia wamepataje zile leseni, na kama ziko ndani ya hifadhi, manake inatoa nafasi kwamba hata wengine mnaweza mkaomba kama linaruhusiwa mkapata leseni. Kwa hiyo tuache tufanyie kazi.
Kuhusu X, Tanroad tuna wajibu wa kutunza barabara na hifadhi za barabara. Kwa hiyo tunapoweka X huwa tunakwambia ni kwamba uko ndani ya hifadhi ya barabara. Kwa hiyo jiandae kuachia eneo la hifadhi ya barabara polepole, na ili uepukane na mgogoro kati ya wananchi na barabara, maana barabara ni yenu. Bypass hii ni kwamba kwa ajili ya usanifu mpya sasa kuijenga kwa kiwango cha lami, kuna baadhi ya maeneo ambayo tunapita nje ya mji, lakini tunapopita nje ya mji hatumaanishi kwamba tunahamisha wananchi, sisi tunakuwa tumehamisha barabara. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuendelea kuhudumia na hii iliyopo ambayo itabaki na hudumia pia wananchi watakaobaki eneo hili. Kwa hiyo zote tunazitunza. X zitaendelea kuwepo kwa maana ya kukukumbusha tu kwamba uko kwenye hifadhi ya barabara hii, na kule inakohamia pia hii barabara ya lami, ukiamua kwenda au mwingine mtoto wetu atakaye kwenda ajue kwamba haruhusiwi kuingia kwenye hifadhi ya barabara.
Yote yanayohusu uonevu unaotokea kwenye vijiji, unaotokea kwenye kata ya ardhi, ya mipaka, naomba sana kama yalivyojitokeza pamoja na maelekezo tuliyotoa muyafuatilie na mtengeneze kitabu cha taarifa ya utekelezaji wa yale yote ambayo nimeyasema hapa, sawa? Ili nije niangalie na nitawauliza hawa kama yametekelezwa. Migogoro yote muimalize, kusiwepo na nini na uonevu, sawa ndugu zangu? Nadhani hilo ni la msingi. Mmesikia hapa kuna bilioni 58. Sisi vijiji ambavyo vina umeme leo hii tunavyoongea ni 265. Vijiji 176 vilikuwa havina umeme. Ninyi mnaweza msilione hili kwa sababu mko mjini, lakini kuko ndani huko hawana umeme. Lakini serikali kwa kasi ya kutafuta pesa na kwa kasi ya kuleta miradi ya maendeleo Inasambaza Singida vijiji vyote 176 vinapata umeme. Sio jambo dogo, mpigeni makofi rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ipo kasi kubwa hata kwenye miradi ya maji. Maji hapa tuna mradi umejengwa 2019 na sasa hivi tunatumia bilioni 22 kupeleka miradi ya maji kwenye vijiji mbalimbali. Lakini leo unakwenda kwenye halmashauri moja kuna miradi mitano minne. Ukienda kule Iramba kuna miradi 6 ya maji. Nimepita hapa kwenu Itigi kuna miradi njiani ya maji ikiwemo ya kwenu hii. Na sasa hivi juzi wakati rais alipokuwa anasimamia kusaini mikataba ya miji 28 ambayo inafaidika na mkopo wa nafuu wa India, na sisi mkoa wa Singida tu, na katika mkoa huo tuna miji hii mitatu, wilaya tatu, tuna Iramba, tuna Singida na tuna Manyoni. Tutapata maji. Kwa hiyo ipo kasi kubwa ya kuleta maendeleo. Utakwenda kwenye maji, utakwenda kwenye TASAF. Kwenye TASAF pia kuna zaidi ya bilioni 10 zimekwenda katika maeneo mbalimbali. Na ningeomba yule mtu wa TASAF wamchukue huyu mzee, wamsikilize, waone kwa nini yeye anasema hapati fedha zake, ili aweze kupata haki yake kama ipo. Kwa hiyo kuna TASAF, lakini kwenye halmashauri hawa wanakusanya 10% ambayo inakwenda kwenye vikundi vya mikopo mnavyo huko. Zamani hatukuwa na mikopo kama hiyo. Kwa hiyo serikali ya rais wetu inaleta maendeleo, inaleta maendeleo kwa kasi, inatafuta fedha kwa kasi, na inatafuta fedha nyingi, na tunapata miradi mingi. Wanyonge mnyongeni, lakini haki yake mpatie.